Marekebisho haya yameongeza faraja kwa wakandarasi wanawake waliokutana katika kongamano la tisa hapa jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yake na wahandisi wanawake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema marekebisho haya yanaongeza idadi kubwa ya wakandarasi wazawa kunufaika.
Wizara ya Ujenzi, kama nilivyosema, tumekamilisha mpango mkakati wa kusaidia makandarasi consultants wazawa katika sekta ya ujenzi. Tumeubainisha katika hatua za muda mfupi, wakati na muda mrefu. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 imefanyiwa marekebisho na kuongeza ukomo wa kazi kwa wazawa kutoka shilingi bilioni 10 mpaka shilingi bilioni 50.
Wanawake wahandisi, nipende kutoa hamasa na wito wa wahandisi wanawake wote kushiriki vyema katika sehemu za kazi kwa kusimamia, kuhakikisha ubora wa kazi. Katika hili naamini wahandisi, marais wetu Mama mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutupa fursa nyingi za elimu kwa wanawake ambazo wanazipata wanafunzi sasa hivi.
Katika kongamano hilo, Kamishna wa Polisi CP Susan Kaganda amewafunda wakandarasi hawa wajibu wa malezi kuandaa kizazi chenye ushindani kwenye tasnia hii.
Sisi mainjinia na wengine ambao wanaanza wale wadogo, kama hatutawapa elimu ya ulinzi na usalama, tutashindwa kuwatengeneza hapo baadaye, kwa sababu psychologically kama mtu hayupo stable inashindikana kufikiri.
Na ifahamike pia hayo ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaajiri nguvu kazi kubwa sana, ambayo sisi OSHA tumepewa wajibu wa kuilinda nguvu kazi hiyo. Kwa hiyo sisi tuliona kuna haja na umuhimu mkubwa sana wa kufika kwenye huu mkutano mkuu wa tisa wa mainjinia wanawake. Moja, tufanikiwe kuwafikishia ajenda zetu za afya na usalama kazini.